Hatimaye wakazi wa mji wa Lagangabilili wilaya ya Itilima mkoani Simiyu wameanza kupata huduma ya maji safi ya bomba baada ya kukabiliana na tatizo la ukosefu wa maji kwa kipindi kirefu tangu nchi hiyo ipate uhuru. Licha ya mji huo kuwa mdogo na makao makuu ya wilaya ya Itilima, bado ulikosa huduma ya maji safi na salama mpaka pale serikali ilipotoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa Lagangabilili ulioanza kujengwa Julai mwaka jana. Taarifa zaidi na Rema Evans.
Ni kama ndoto kwa wananchi wa Lagangabilili sasa kuondokana na adha ya kutembea umbali mrefu zaidi ya kilomita 3 kufuata maji ya bwawa kwa nyakati za masika, huku umbali huo ukiongezeka zaidi nyakati za kiangazi ambapo hulazimika kufuata maji kwenye kisima huku wakisubiri foleni kwa muda mrefu. Pendo Lazaro ni mkazi wa Lagangabilili, anaeleza namna walivyokuwa wakipata shida ya maji kabla ya mradi huu.
Shida sana kwa ajili ya kupata maji. Tulikuwa tunaamka asubuhi, usiku tunaenda kwenye mavisima mbali, tunachota maji, tunakuja mpaka kwenye saa 7 au saa 8 ya mchana, hujapikia watoto chakula. Watoto wa shule walikuwa wanapata shida ya maji kwa ajili ya nguo, usafi.
Je, ni kwa kipindi gani wakazi wa eneo hili wamekuwa wakipata adha hii?
Shida sana tangia tuzaliwe humu tulikuwa tujapata maji kwa njia ya kuchota na kurudi nyumbani mapema na kuendelea na shughuli za nyumbani.
Kazi tunapata vizuri tu. Ukija kuchota maji hapo unarudi nyumbani, unafanya kazi zako, unamaliza.
Siku mbili zipite ndio tuoge, maji yalikuwa hayawepo kabisa, ilikuwa mbali kwa kufuata maji.
Mhandisi wa maji wilaya Itilima anaweka bayana juu ya uwezo wa mradi huo na namna unavyoweza kumaliza adha ya maji katika eneo hilo.
Tenki letu lina ujazo wa lita 225,000. Tuna vituo 23 vya kuchotea maji na vituo vyote hivyo vinatoa maji.
Mradi huu una akiba ya maji ya kuweza kuhudumia watu takribani zaidi ya 7,000. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Itilima mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.